Kubali jina lako likapewe sifa. Mfalme wa ajabu, kubali jina lako Mungu likaimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Naomba radhi kwa sababu ya itilafu kidogo ya mitandao. Tumekuwa kwako live kwa Facebook, lakini kwa sababu ya itilafu ya network na mambo ambayo angeweza kuepuka, naomba nikuje kwako kupitia kipindi hiki ama nafasi hii, alafu utapata clips zetu katika Facebook na utabarikiwa. Ukikutana nayo, naomba ukaishiriki na mtu in Jesus name. Kuna jambo nimekuwa nikiongea nikisema kwamba Mungu anaenda kuachilia kicheko katika maisha ya mtu. Mungu anaenda kuachilia kicheko katika nyumba yako, kazi yako, biashara yako, jamii na maeneo yale ambayo kunahitajika furaha, kunahitajika amani na mambo yale ambayo hayakukusudia yanaweza kuonekana. Mungu anaenda kujitukuza kwa njia kubwa. Mtu wa Mungu aseme amen. Wakati huu unahitaji Mungu. Wakati huu kunahitajika miujiza katika nyumba yako na katika maisha yako. Wakati huu kuna mambo ambayo tamani Mungu ayafanye. Tamani Mungu afanye kitu katika maisha yako, hata kama miaka yako imeenda. Hata kama kuna kuharibikiwa, kuna mtu ameharibikiwa pahali pakubwa. Kuna mtu ambaye mambo yake yameharibika na watu wanaongea wakisema kwamba hatuoni kama atafanya kitu, hatuoni kama atainuka, hatuoni kama atapona, hatuoni kama atasaidika. Nimekuja nikuambie kwamba madhumuni ya Mungu kuruhusu kipindi kama hiki cha Freedom Hub TV, kipindi cha ukombozi, kipindi cha kusaidika, kuokolewa na kupona. Kwa nini Mungu aruhusu tukutane na wewe? Ni kwa sababu anajua umefungwa mahali. Ni kwa sababu anajua umelemewa eneo fulani. Ni kwa sababu anajua kuna maeneo hauwezi ukavuka, hauwezi ukaenda. Ni kwa sababu anajua kuna kitu unasumbuka nacho sana. Na kwa sababu ya hiyo Mungu anaenda kuachilia uwezo mkubwa, na ule uwezo utakutoa mahali ambapo hukudhania unaweza ukatoka. Naamini Mungu anisaidie nipate nafasi ya kuomba pamoja na wewe. Na wakati naomba nawe, naomba kuwa na ule uwazi na ule uhaki katika moyo wangu, ili ya kwamba kenye unataka ukipokee kwa uaminifu. Mungu aachilie utele na ukuu mkubwa katika maisha yako na hata katika madhabahu haya, ndio uwe na kwenda kukua connected. Na wakati unakuwa connected na madhabahu haya, neema itokee hapa na iguze nyumba yako, iguze kazi yako, iguze maisha yako, iguze maeneo yale ambayo unalia. Unakutana na video hii, nataka nikuambie kitu kimoja, ya kwamba sauti unayokutana nao ni sauti ya tumaini. Na kwa sababu ya hiyo tumaini, Mungu anaenda kukunyanyua na kukuweka mahali ambapo ungetamani kukua. Na zaidi ya yote, anapofanya hivyo ni kwa sababu alitaka kufanya. Mtu wa Mungu aseme amen. Kitu ambacho Mungu anafanya ni kitu ambacho alitaka kufanya. Ni kitu ambacho alikwisha achilia. So mara mingi huwa anataka mtu kujiposition katika nafasi hiyo. So many a times you may not see this happening, but you may understand that God, I want you to understand that God wants you to position yourself in an area or in a place or in a position that miracles will begin happening in your life. Somebody say amen. Miracles are there. People's lives are changing. Destinies are changing. Deliverance are happening. There is freedom everywhere. Kuna ukombozi kila maeneo. Na huu ukombozi ni kwa sababu yako wewe. Na huu ukombozi unapotendeka ni mtu ajiposition katika hiyo nafasi. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mfanyibiashara, wewe ni mtu ambaye uko mahali kwa boma, kwa jamii. Maisha yako inakaa ni kana kwamba kuna confusion, haujielewi, haujui hata nini kinachoendelea. Nataka nikuambia kwamba Mungu anakupenda, na kwa vile anakupenda ametaka tukutane na wewe nikupatie ujumbe huu ambao ni wako, ya kwamba kuanzia saa hii funguliwa kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni kwamba ufunguliwe. Neno la Mungu ni kwamba uwekwe huru. Neno la Mungu ni kwamba utolewe katika eneo hilo ambayo umejawa na mawazo. Kuna mtu uko na mawazo mengi, unafikiria mambo mengi mazito yamejaa akili yako mpaka unashindwa, sasa hii nitaenda nayo wapi? Sasa hii nitaingia nayo wapi? Mtu wa Mungu aseme amen. Umejawa na mambo mengi kwa akili yako, haujui kutaenda namna gani, Haujui kutafanyika namna gani. Ba nimekuja nikuambia kwamba vile vile tu ulivyo saa hii, ufunguliwe na uwekwe huru kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka ukuwe tayari kwa sababu ya miujiza ambayo Mungu anataka kufanya. Sikia neno hili. Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Mwanzo 21. Mwanzo 21 kuanzia kwenyewe. Maandiko yanasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. So kuna neno ambalo lilikwisha nenwa, lilikwisha zungumzwa. Nataka uangalie andiko hili vizuri. Alimkujia Sara kama alivyonena, kumaanisha there was a word that was already released. And when that word was released, the enemies of Sarah were not aware of that. Wale ambao walikuwa ni maadui zake, wale ambao walikuwa wanamjua na utasa, walikuwa wanamjua vile ameteseka, amehangaika, hawakujua kuna neno ambalo limeachiliwa ama limenenwa na Mungu. Adui anayekupiga hajajua ya kwamba there is a word ambayo inakava maisha yako. Mtu wa Mungu aseme amen. Adui anayekusumbua, magonjwa ambaye yanakusumbua, mengi ya haya magonjwa hayajajua kuna neno ambalo Mungu amekwisha achilia. Kupitia neno hilo unapona. Mtu wa Mungu aseme amen. Maandiko yanasema kwamba kwa mapigo yake, kwa mapigo yake, kwa mapigo yake. Nataka uelewe hiyo. Kwa mapigo yake tunapata kupona, tunapata kufunguliwa. So let me tell you this, when cancer is coming, cancer must know that there is a word. When there is a frustration that wants to attack you, to deny you joy, to deny you joy, to deny you an opportunity to celebrate and enjoy in life, that frustration man must understand that there is a word. Somebody say amen. And you will make it understand when you are positioning yourself in an area to receive your miracle. Mtu wa Mungu aseme amen. Muujiza utafanyika wakati unajiweka katika nafasi, na ndio ule muujiza ukaweze kufanyika. Because lazima na wewe uelewe ya kwamba na Mungu amekwisha ongea, na Mungu amekwisha nena, na Mungu amekwisha zungumza. Mtu wa Mungu aseme amen. Mungu amekwisha ongea, Mungu amekwisha zungumza ya kwamba wewe ni mbarikiwa. So wewe ingia katika nafasi hiyo na ukaiamini. Wakati unaiamini inafanyika kwako, na kicheko kinakuwa triggered ndani mwako. Aibu inaondoka, madharau yanatoka, chuki inakaa mbali na wewe. Na wale wangekuonea kwa mbali wanabaki wakinyamaza wakisema hakika kuna Mungu na huyu mtu. Mtu wa Mungu aseme amen. Kuvumilia kwako kunaenda kufanya watu wengi wabarikiwe kwa sababu ya kuvumilia kwako. Ni miaka imeenda, siku zimesonga ndio, na hata inajulikana na kila mtu kila maeneo. I'm here to decree and declare in Jesus' mighty name that your life is being set free and delivered from anything that wanted to trap you and make you look nothing. Chochote kilitaka kukushika ikufanye ukae mtu bure, leo hii sauti ya Mungu inashuka ya kwamba kicheko kimekwisha achiliwa. Maandiko yanasema kwamba mstari wa pili, that is Mwanzo 21, kuanzia mstari wa pili, tumesoma wa kwanza na wa pili. Tumepata kuna neno na kuna kitu ambacho Mungu alisema. Namba 2, Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Sikia hiyo kwa makini. Kwa muula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Mstari wa 4, Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Mstari wa 5, sikia kwa makini. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wa Isaka. Mstari wa 6, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Mungu amenifanyia kicheko na kila asikiaye atacheka pamoja nami. So tunaona kuna muujiza mkubwa ambao umefanyika. Na huu muujiza ndio utendeke, unatendeka kwa sababu kulikuwa na neno ambalo lilikuwa limeachiliwa. Namba 2, ndio huu muujiza utendeke, inamaanisha kwamba Mungu alishuka katika majira ule, katika wakati ule, katika muda ule alikuwa ameamurisha, alikuwa ameongea. So nataka unisikie na unipate vizuri. Kuna neno ambalo Mungu ameachilia. Kuna majira ambayo Mungu ameweka. Cha muhimu ni kwamba Mungu akusaidie uelewe majira yako, uelewe muda wako, uelewe saa yako. Watu wengi masaa yao ya kubarikiwa huwa inapita because wana ignore. Hawataki kutafuta muda na kutafuta aerial. Kanisa nisikie, umewahi kuwa na TV ambayo haifanyi vizuri, alafu uko na aerial imeconnect mahali pale. Umewahi kuona saa zingine wanakuambia zima TV, wakati mwingine wanakuambia uwashe tena, na wakati unaasha wanakuambia enda tingiza aerial hiyo, utakuta kwamba ina search signal na ndio ishike ikue na uone picha vizuri. Na zingine ziko na signal ambayo iko strong, na hata kama iko strong, wakati mwingine huwa inachachizika kwa kiasi na inarudi kuwa stable, kuna kuwa ku search signal. So na mwanadamu ama na mtu lazima arudi kwa nafasi ambapo anajiweka, anajitafuta, anajirudia, anatafuta mahali kuna connection ambayo itamfanya aamke na akuwe mtu. Ukikaa tu mtu ambaye amezembea, ukikaa mtu ambaye akai ni kana kwamba kitu kinaweza fanyika na yeye, basi ule muujiza unakuwa ni mgumu sana kuonekana kwako. Kanisa nisikie, ni nani ambaye anaweza kubali kutembea na mtu ambaye hana chochote? Ni nani ambaye anaweza kukubali kutembea na mtu ambaye hajui mahali hata anaenda? Sio rahisi. Watu wengi wanapenda kukua identified na mtu ambaye ako na kitu, na mtu ambaye anaenda mahali, na mtu ambaye ako na maono. Mtu wa Mungu aseme amen. Hauwezi kukaa na mtu amekaa tu. Unakaa na mtu ambaye ako na future, ako na mpango, ama ako maisha yake yako na mipangilio ambayo inafaa. Mtu wa Mungu aseme amen. Na ndio leo hii kwa jina la Yesu Kristo ninakuleta katika nafasi ambayo aibu haitakuwa sehemu yako. Ninakuleta katika nafasi ambayo ile miujiza na mambo ambayo yalikuwa ametangaza kwako yanakuja kutimia na kuonekana, na utukufu na sifa zinaenda kumrudia Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. So asubuhi wa leo na kutia moyo ni kuambia kwamba hata kama adui alikuwa amenyosha mikono yake kukuaibisha, haitafanyika. Katika umri ule ambaye Mungu alionekana katika maisha ya Abraham na maisha ya mkewe Sara, nataka usikie vizuri, mambo makubwa yanafanyika katika, ama jambo kubwa linafanyika katika maisha yao ambalo wao pia hata ni kama walikuwa wamesahau. As much as they were trying to position themselves, kumsukuma yule mfanyikazi wake, kanisa haikuwa tu ni kitu alikuwa anafanya, kuna kitu alikuwa anatamani na ndio anasukuma. So anaitoa, anaona zile kama lile neno alikuwa ni lake, anaitoa anaiweka kwa huyu mfanyikazi wake, anamwambia sienda ukalale na mume wangu, enda enda, nimekuruhusu. Anapoenda yule msichana anashika mimba. Sikia vizuri, anaposhika mimba hiyo kitu ikamguza, akasema na huyu sitowezi kubali aendelee kukaa hapa kwa sababu anaingia kwa nafasi yangu. I want you to understand that. Siwezi mruhusu akae hapa bana, anaingia kwa nafasi yangu. Na maandiko yanasema kwamba akamfukuza. Alipomfukuza akaenda na yule msichana akiwa kule, maandiko yanasema kwamba akawa analia akiwa kwa milima kule. Na malaika wa Mungu akashuka akamuuliza, unalia nini? Nalia kwa sababu nimefukuzwa na bwana wangu mkubwa. Na Mungu akamwambia, kwa sababu huyu mtoto, kwa sababu mtoto kilio chako kikasikika, maana ya hii mbegu imebeba ni mbegu ya baraka. Nataka urudi kwa bwana wako mkubwa na ukamtumikie. Kanisa, it was not easy. Na ile ujue kuna kitu is like ni kama kilikuwa kimetransfer, kimeenda. For God to do something, somebody say amen. Sarah was to accept this woman back Ilibidi amruhusu katika maisha yake amtumikie, kwa sababu there was a greater miracle that was about to happen. Somebody say amen. Hallelujah. Listen to me, people of God. There are people that you don't want to cooperate with, you don't want to work with, you don't want to work with. Kuna watu hutaki kuongea na wao, hutaki kutembea na wao, hutaki wakae karibu na wewe, na kumbe wengine wao wako pale kutrigger kile ambacho kinafaa kufanyika katika maisha yako. Ilibidi huyu mwanamke arudi, na aliporudi kanisa tunapata ujumbe ya kwamba, habari ya kwamba Sara anashika mimba. Anaposhika mimba anazaa. Mtu wa Mungu aseme amen. Na anapozaa inakaa Mungu anatimiza lile neno vile alivyokuwa amesema. Japokuwa kulikuwa na ABCD hapa na pale, lakini Mungu alibaki kuwa mwaminifu, akatimiza agano lake, akatimiza haki yake kama Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. Leo hii nataka nimwambie mtu, Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukutendea no matter what. Na si maneno tu ninaongea, ni jambo ambalo linaenda kufanyika kwa sababu Mungu alikwisha ongea, alikwisha nena. Na kwa sababu alikwisha ongea, kuna mtu atapona. Na utakapopona utacheka. Kuna mtu anaenda kupata kazi, na kazi hiyo unapoipata maisha yako inafunguliwa. Kuna mtu ambaye ndoa yake Mungu anaenda kuingilia, na atakapoingilia maisha yake inabadilika. Kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumpatia fedha, na hizi fedha ni fedha ambazo zinaenda kukusaidia, na zaidi ya yote ni kwa sababu ya moyo umekuwa nao wa kumpenda, moyo umekuwa nao wa kazi yake, anaenda kuachilia fedha kwa mikono yako. Na hii ninaongea na mtu yote ambaye hata hajaokoka pia. Maana wakati mwingine mambo mengine yatakufanyikia na ndio utajua kwamba ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kujipeana sasa kwa Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. There are things that God is going to do that will trigger somebody to be saved in Jesus' mighty name. Sijui kama kuna mtu ananielewa. There is a miracle, kuna muujiza Mungu anaenda kufanya, itachochea mtu aokoke, itachochea mtu apende Mungu, itachochea mtu akae sana karibu na Mungu. Na hii ikifanyika itakuwa ni alama ambaye haitawahi sahaulika hata na wale ambaye watawahi kaa, watawahi hata ukiondoka watazidi kuongelea habari zako. Mtu wa Mungu aseme amen. Nataka niombe na wewe kwa sababu ya muda. Na ninapoomba na wewe nataka kukubaliana na mimi ya kwamba tayari Mungu amekwisha ongea na tayari kicheko kimekwisha achiliwa. Katika ulimwengu wa rohoni mambo yanafanyika, na yanapofanyika Mungu atakufanya ucheke. Inamisha uso wako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Amenifuatilia kutokea mwanzo. Na leo hii nasimama kama nabii kuachilia baraka, neema na kibali katika maisha yake. Baba, ninakemea uzito, ugumu na roho ambaye huleta huzuni na huleta kuchanganyikiwa katika maisha yake, imwachilie katika jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa, nakemea laana, nakemea vita, nakemea masimango, nakemea giza, nakemea kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani, pokea uzima, pokea baraka, pokea kibali, pokea uwezo wa Bwana, pokea mamlaka, pokea kusonga na kuendelea katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii maisha yako ifunguliwe. Mungu akupe kile umetamani, na kuanzia saa hii ukaishi kumtumikia Bwana. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Somebody say amen. Mungu akubariki. Nambari zetu ziko pale kwa simu, ungetaka kukutana na sisi unaweza ukatupigia na tutakuwa na wakati mzuri na wewe, na Mungu amani atakubariki. Na pia ungependa kubariki kipindi hiki na sadaka zako na matoleo yako, unaweza toa sadaka zako pale. Nambari ni 0711548508 na pia inapita katika screen yako pale. Wewe fanyika wa baraka in Jesus name. Tuonane mchana Mungu atakapotupa nafasi hii in Jesus name, amen. Shalom. God bless you. God do you good. Hallelujah. Amen.